Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك، وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, hujambo na karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil, au kipenda unaweza kukiita kipindi cha kujifunza Qur'an. Na hii ikiwa ndiyo halaka yetu ya pili katika silsila mpya hii ya halakat ambazo kwamba tutakuwa nazo katika kila Jumamosi, na tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfiq na atuwezeshe kufikisha mafunzo mbalimbali yanayofungamana na ahkam za kitajwid, na ahkam hizi za kitajwid zikiwa ndizo msingi wa kuweza kusoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo halaka iliyopita ndiyo ilikuwa ni halaka yetu ya kwanza katika daura hii mpya ya halakat katika fani hii ya ilmu tajwid, na tuliweza kuangalia mambo mbalimbali yakiwa ni kama utangulizi na mukaddima katika fani hii ya ilmu tajwid. Na kabla hatujaingia moja kwa moja katika somo la leo, naomba kwanza tufanye murajaa upesi upesi, tupitie upesi upesi yale mambo ambayo kwamba tulifanikiwa kuyachukua katika halaka iliyopita, ili hata kama hukupata nafasi ya kuwa nami katika halaka ile, basi usiwe umepitwa sana. Kwa hivyo tunaanza moja kwa moja kujikumbusha mambo mbalimbali ambayo kwamba tumeyachukua katika halaka iliyopita. Kwa hivyo halaka iliyopita tulianza kwanza kuangalia Maana ya ilmu tajwid lughatan wa istilahan. Tulikuja kuangalia maana ya at-tajwid katika lugha ya Kiarabu na maana yake katika istilah, ikiwa ndiyo maana au taarif walioitoa maulama katika fani hii ya ilmu tajwid. Tukasema at-tajwidu lughatan bimaana at-tahsinu. Neno at-tajwid maana yake katika lugha ya Kiarabu maana yake ni at-tahsinu, ni kufanya vizuri. Yuqalu jawadta shay'a ay hassantahu. Anapoambiwa mtu jawadta shay'a, maana yake ameambiwa ahsantahu, umekifanya kitu hiko vizuri. Kwa hivyo maana ya at-tajwid lughatan bimaana at-tahsin ni kufanya vizuri. Lakini istilahan tukasema huwa ikhraju kullu harfin min makhrajihi, ni kule kuitoa kila herufi kutoka kwa makhraji yake, kwa sababu alhuruf hizi katika lugha ya Kiarabu kila herufi ina sehemu yake ya kimatamshi. Na tukasema makhraj ni ile sehemu ambayo kwamba hutamkwa au hutolewa herufi. Kwa hivyo huwa ikhraju kullu harfin min makhrajihi, ni kule kuitoa kila herufi kutoka kwa makhraji yake. Maa i'tai kullu harfin haqqahu wa mustahaqqah, pamoja na kuipa kila herufi haki yake, yani sifa zake za asli, sifa zake za asli pamoja na sifa nyingine ambazo kwamba huzalika kutokana na sifa za asli. Kwa hivyo hii ni taarifu ya at-tajwid katika istilah, ni kule kuitoa kila herufi kutoka kwa makhraji yake, yani sehemu yake husika, sehemu ambayo kwamba hutolewa herufi kama ile, lakini pamoja na kuipa sifa yake ya asli, kuitamka na sifa yake na asli, lakini vile vile pamoja na kuitamka na sifa nyingine ambazo kwamba huzalika kutokana na sifa za asli. Alafu tukaja kutoa mifano ya sifa ya asli na sifa ambazo kwamba huzalika kutokana na sifa za asli. Tukasema mfano wa sifa za asli ni aljahru. Neno aljahru ni sifa miongoni mwa sifa za asli. Mfano wa pili ni al-isti'lau. Al-isti'lau ni mfano mwingine wa sifa ya asli. Alafu tuna sifa nyingine ambayo kwamba inaitwa al-istifalu, vile vile ni sifa ya asli. Alafu vile vile tuna al-ghunna, hii vile vile ni sifa ya asli. Kwa hivyo haya ni mifano minne ya sifa za asli. Alafu tukasema kuna sifa nyingine ambazo kwamba huzalika au hutokana kupitia na sifa za asli. Tukatoa mifano miwili, tukasema sifa ya at-tafkhim. Sifa ya at-tafkhim imezalika kutokana na sifa ya asli inayoitwa al-isti'lau. Al-isti'lau. Kwa hivyo at-tafkhim ni sifa ambayo kwamba imezalika kutokana na sifa ya al-isti'lau. Alafu tukatoa mfano mwingine wa sifa ya at-tarqiqu. At-tarqiq ni sifa ambayo kwamba imezalika kutokana na sifa ya al-istifalu. Na katika fani hii ya ilmu tajwid kuna mlango haswa ambao kwamba unazungumzia hizi sifa mbalimbali, unaitwa mlango wa babu sifatul huruf, na inshallah tutakuja kuangalia mlango kama huu. Kwa hivyo ndani yake ndipo tutakutana na sifa kama hizi nilizozitaja, ima ni sifa za asli ama ni sifa ambazo kwamba zimezalika kutokana na sifa za asli. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya at-tajwid lughatan wa istilahan. Alafu tukaja tukaangalia hukmu ya ilmu tajwid, tukaangalia ni nini hukmu ya ilmu tajwid. Tukasema al-ilmu bihi fardhu kifaya, kule kujifundisha hizi ahkam za ilmu tajwid ni faradhi ya kujitosheleza kama inavyokuwa salatul janaza. Lakini al-amalu bihi fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimah, lakini kuifanyia kazi, yani kusoma Qur'an kwa tajwid Ni faradhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Kwa hivyo hii ndiyo hukmu ya ilmu tajwid. Alafu tukaja tukatoa dalil katika Qur'an na katika hadith. Tukasema katika Qur'an, mfano Allah anasema warattilil Qur'ana tartila, na isomeni hii Qur'an kwa tartil. Akaja al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika kueleza maana ya at-tartil akasema at-tartilu huwa tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuqufi. Alipokuja kuelezea maana ya at-tartil katika aya hii akasema at-tartil ni kule kuzitamka hizi herufi kwa tajwid vizuri, lakini vile vile kutambua sehemu ambazo kwamba ni wajib kusimama katika aya, maarifatul wuquf, yani uwe na maarifa ya sehemu ambazo kwamba zitakulazimu usimame katika usomaji wa Qur'an. Kwa hivyo hii ndiyo hukmu ya ilmu tajwid. Alafu tukaja tukaangalia maudhu ya ilmu tajwid, tukasema maudhuuhu alkalimatu alquraniyya, ni maneno ya Qur'an. Tunakuja kuangalia maneno ya Qur'an na kuangalia ahkam mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana ndani ya maneno haya. Hii ndio maudhu kubwa ya ilmu tajwid. Alafu tukaja tukaangalia fadluhu, yani fadla ya ilmu kama hii ilmu tajwid, tukasema annahu min ashrafil ulumi litaalluqihi bi ashrafil kutubi wa ajalliha, yani hii ilmu tajwid ni katika ilmu ambazo kwamba zimepata sharaf, zimepata utukufu kwa kule kuwa na uhusiano na kitabu kitukufu, kwa sababu ilmu tajwid ni ilmu ambayo kwamba inatumika katika usomaji wa Qur'an. Kwa hivyo kwa vile ilmu hii imetumika katika usomaji wa Qur'an na Qur'an ni kitabu kitukufu, basi fadhila yake ilmu kama hii imepata sharaf, imepata utukufu. Alafu tukaja kumalizia kuangalia ghayatu ilmu tajwid, tukaja kuangalia lengo kubwa la kuwekwa kwa ilmu kama hii, tukasema ghayatuhu sawnu lisani anil lahani au alkhata'i fi kitabillahi ta'ala, ni kule kuuchunga ulimi na kuukinga na kuuhifadhi ulimi kukosea wakati unaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndiyo mambo ambayo kwamba tulifanikiwa kwa taufiki ya Allah kuyaangalia katika halaka iliyopita. Na katika halaka yetu ya leo tutaangalia mambo mawili muhimu. Maudhui ya kwanza tutakuja kuangalia al-lahnu fi qiraati al-Quran. Tutakuja kuangalia maudhui ya al-lahnu, yani makosa mbalimbali ambayo kwamba yanapatikana katika usomaji wa Quran. Alafu tutakuja kuangalia maratib tilawati al-Quran, tutakuja kuangalia martaba mbalimbali ambazo kwamba zinatumika katika usomaji wa Quran. Lakini kabla hatujaingia katika somo letu la leo, naomba kwanza tupate video za wale ambao kwamba walifanikiwa kututumia katika halaka hii, video wakitusomea sura zetu za leo, ikiwa ni Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Suratul Nas. Kwa hivyo sasa hivi tusikilize na tuangalie watoto hawa ambao kwamba tunawashukuru sana kwa kuweza kututumia video kama hizi.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratun Nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udhu
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyowasikia mabinti hawa wakijaribu kutusomea sura zetu za halaka ya leo, na mashallah, Allah wabariki wao pamoja na wazazi wao. Na hivi ndivyo tunavyopenda mushiriki nasi kwa kutumia video au audio za watoto wenu wakitusomea Qur'an, na kama kuna taaliki yoyote basi tutaweza kurekebisha inshallah. Na kwa ufupi wametusomea vizuri, isipokuwa umri wao bado ni mdogo na kuna ahkamu ambazo kwamba kwa sasa hivi kwa hakika ni nzito kwao kuweza kuzifahamu, lakini tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi tunaingia katika somo letu la leo, tuje tuangalie maudhui hizi mbili ambazo kwamba nimewaandalia. Tumesema kwanza tutaangalia babu lahnu fi qiraati alquran. Tutakuja kuangalia makosa mbalimbali ambayo kwamba yanapatikana katika usomaji wa Quran, na tutakuja kuangalia vipi maulama katika fani hii ya ilmu tajwid wameweza kuweka makosa kama haya, vipi wameweza kuweka aina mbalimbali za makosa katika usomaji wa Quran. Alafu tutakuja kuangalia maratib za qiraatul Quran, tutakuja kuangalia martaba mbalimbali ambazo kwamba hutumika katika usomaji wa Quran. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja na maudhu ya kwanza, tuzungumzie al-lahnu. Na nimechagua maudhu hii kwa sababu gani? Katika halaka ya mwisho wakati tulipokuwa tumetaja ghayatu ilmu tajwid, tumesema huwa sawnu lisani anil khata'i au lahani fi qiraati alquran. Tumesema lengo kubwa la kuwekwa kwa ilmu tajwid ni kule kuuchunga ulimi na kuukinga ulimi kutokosea wakati unaposoma Quran. Kwa hivyo makosa katika Quran ndiyo yanaitwa al-lahnu. Kwa hivyo kwanza kabisa tuje tuangalie maana ya al-lahnu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu al-lahnu ni mustalah ambao kwamba unatumika katika fani hii ya ilmu tajwid. Al-lahnu bimaana al-khata, ni maana yake nyingine ni kosa, al-khata. Al-lahnu bimaana al-khata'u. Kwa hivyo ukisema al-khata'u ni kosa, na vile vile ukisema al-lahnu ni kosa. Lakini katika fani hii ya ilmu tajwid maulama wakachagua mustalah huu, wakasema kosa lolote katika usomaji wa Quran linaitwa al-lahanu. Kwa hivyo al-lahanu maana yake ni almailu ani sawabi, almailu ani sawabi. Lahana fulan bimaana mala ani sawab. Al-lahanu yani almailu ani sawab, ni kule kutoka katika usawa, ni kule kutoka katika usawa. Lakini anapoambiwa mtu lahana fulan, yani maana yake mala ani sawab, ametoka katika usawa. Kwa hivyo maana ya allahnu ni almailu ani sawab, ni kule kutoka katika usawa, au kwa ufupi ni kufanya makosa. Na maulama jazahumullahu khairan wakaja wakaorodhesha aina mbalimbali za makosa na wakataja milango miwili mikubwa. Wakasema aina ya kwanza ya makosa inaitwa allahnu aljaliyu, allahnu aljaliyu. Alafu wakaja kuweka aina ya pili wakasema ni allahnu alkhafiyu. Kwa hivyo allahnu, maulama wanachuoni wakaja kuweka katika aina mbili. Aina ya kwanza ni allahnu aljaliyu na aina ya pili ni allahnu alkhafiyu. Kwa hivyo sasa hivi tuje tushike aina moja hadi nyingine, tuanze kuzungumzia allahnu aljaliyu, maana yake ni nini? Allahnu aljaliyu katika lugha ya Kiarabu maana yake huwa alkhata'u aldhahiru alwadihu. Allahnu aljaliyu bimaana alkhata'u aldhahiru alwadihu, hili ni kosa ambalo kwamba liko dhahiri na liko wazi kabisa.
Hii ni maana ya allahnu aljaliyu katika lugha ya Kiarabu. Lakini istilah maulama wakasema huwa khata'un ya'ridu lillafdhi, huwa khata'un ya'ridu lillafdhi fayukhillu bilma'na au al-i'rab. Huwa khata'un ya'ridu lillafdhi fayukhillu bilma'na au al-i'rab. Tuje kuelezea sasa hivi. Anasema huwa khata'un ya'ridu lillafdhi, hili ni kosa ambalo kwamba hupatikana katika neno au katika tamshi. Fayukhillu bilma'na au al-i'rabi, kosa hili likachangia kuharibika kwa maana ya neno au i'rabi yake. Kwa hivyo hii ndiyo allahnu aljaliyu. Tumesema kwanza allahnu bimaana almailu ani sawab, ni kule kutoka katika usawa ama kukosea kwa maneno mafupi. Alafu tukasema allahnu imegawanywa katika aina mbili. Aina ya kwanza ni allahnu aljaliyu na aina ya pili ni allahnu alkhafiyu. Tukasema allahnu aljaliyu katika lugha ya Kiarabu huwa alkhata'u aldhahiru alwadihu, hili ni kosa ambalo kwamba liko dhahiri na liko wazi kabisa. Lakini katika istilah wanachuoni wakaja kusema huwa khata'un ya'ridu lillafdhi, hili ni kosa ambalo kwamba hupatikana ama hutokea katika tamshi. Fayukhillu bilmaana au al-i'rabi, kosa hili likachangia kuharibika kwa maana ya lile neno ama i'rab yake. Na al-i'rab hili ni swala au ni maudhu katika fani ya ilmu nahw. Katika ilmu nahw kuna kitu kinaitwa al-i'rab, na al-i'rab kwa ufupi ni kule kuweka haraka munasib, ni kule kuweka haraka munasiba mwishoni mwa kila neno katika jumla mufida. Nitawapa mfano wa jumla mufida. Kwa mfano, dhahaba almuallimu ila almadrasati. Sasa kitu ambacho kwamba nataka kwako uangalie haraka ya mwisho katika kila neno. Kwa mfano neno la kwanza dhahaba, nimeweka fatha mwisho. Neno la pili almuallimu, nimeweka dhamma mwisho wa neno. Ila almadrasati, katika almadrasa nimeweka kasra. Kwa hivyo kuweka haraka munasib katika mwisho wa kila neno katika jumla mufida kama hii, huku kunaitwa al-i'rab. Kwa hivyo allahnu aljaliyu huharibu imma maana ya neno ama huharibu i'rab ya ile neno. Kwa mfano mahali imetaka uweke fatha, wewe ukaweka dhamma, au sehemu ambayo kwamba ulitakiwa uweke kasra, wewe ukaweka fatha. Hapa itakuwa ni makosa, na kosa kama hili ndilo linaitwa allahnu aljaliyu, ni kosa ambalo kwamba liko wazi kabisa, na kosa kama hili linapelekea kuharibika kwa maana ya neno ama i'rab ya ile neno. Na tumesema i'rab ni kule kuweka haraka munasib, haraka ambayo kwamba inastahiki katika kila mwisho wa neno wa jumla mufida, jumla ambayo kwamba iko sahihi. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuangalie mifano ya allahnu aljaliyu katika usomaji wa Qur'an. Kwa mfano katika Suratul Fatiha aya ile inayosema siratal ladhina an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim. Neno an'amta hili ndio neno ambalo kwamba nalitaka. Kwa hivyo tukiangalia neno an'amta, mwisho wa neno hili kumewekwa haraka ya fatha an'amta, yani unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze njia ambayo kwamba amewaneemesha wengine, yani njia ambayo kwamba Allah amewaneemesha wengine. An'amta, yani wewe umewaneemesha wengine. Lakini atakapokuja mtu akasoma kwa mfano Sirata alladhina an'amtu alayhim. Neno an'amtu hapa tumefanya nini? Badili ya kuweka fatha mwisho wa harfu ta tumeweka dhamma. Sasa hivi maana imebadilika moja kwa moja. Ukisema an'amtu, yani wewe ndiyo umeneemesha, mimi ndiyo nimeneemesha. An'amtu, yani hii ta imekuwa taul fa'il, na taul fa'il inakuwa ni marfu'. Nikisema akaltu, yani mimi nimekula. Kwa hivyo hapa maana imebadilika moja kwa moja. Ilitakiwa iwe an'amta, lakini wewe ukasoma an'amtu. Kwa hivyo kosa kama hili, kwa vile maana imebadilika, basi kosa kama hili linaitwa al-lahnu al-jaliyu. Tuchukue mfano mwingine katika basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumesoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa mwingine akaja kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo hapa maana haijabadilika, lakini kitu ambacho kwamba kimeharibika ni ile kuweka harakat munasib, al-i'rab ndizo ambazo kwamba zimeharibika. Kwa hivyo kosa kama hili litaitwa ni kosa la al-lahnu al-jaliyu. Na mfano mwingine wa kosa kama hili, imma maana kubadilika ama hizi i'rab kubadilika. Kwa hivyo makosa kama haya yanaitwa al-lahnu al-jaliyu. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya makosa ambayo kwamba yapo katika usomaji wa Qur'an, ni kosa ambalo kwamba linaitwa al-lahnu al-jaliyu. Al-lahnu al-jaliyu, yani ni kosa ambalo kwamba liko wazi. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba wakati anaposikia kosa kama hili anafahamu umekosea, ni mtu yoyote yule, ima ni ahlul lugha, iwe ni Mwarabu ama vile vile awe ni qari'ul Qur'an. Kwa hivyo ni kosa ambalo kwamba watu wote wanaweza kulisikia katika usomaji wako wa Qur'an iwapo utakosea. Lakini katika aina ya pili ya makosa tumesema ni al-lahnu al-khafiyu, ni al-lahnu al-khafiyu. Lakini kabla hatujaongelea al-lahnu al-khafiyu, naomba kwanza tupate mapumziko mafupi.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tumeanza kuelezea aina mbalimbali za makosa katika usomaji wa Qur'an. Tukasema aina ya kwanza inaitwa al-lahnu al-jaliyu, na tukasema hili ni kosa ambalo kwamba liko wazi na ni kosa ambalo kwamba huchangia kuharibika kwa maana au i'rab ya neno. Lakini sasa hivi tuje tuangalie aina ya pili ya makosa katika usomaji wa Qur'an, inaitwa al-lahnu al-khafiyu. Al-lahnu al-khafiyu. Tuje kwanza tuangalie maana ya al-lahnu al-khafiyu katika lugha ya Kiarabu. Al-lahnu al-khafiyu bimaana huwa al-khata'u al-mustatiru ghairu adh-dhahir. Hili ni kosa ambalo kwamba limejificha, ambalo kwamba haliko wazi. Kwa hivyo ni kinyume cha al-lahnu al-jaliyu. Kule tumesema ya kwamba kosa liko wazi, unaweza kulidiriki kwa upesi. Mtu akisoma kimakosa unaweza kujua huyu amekosea mbio mbio. Lakini sasa al-lahnu al-khafiyu ni ngumu kabisa kufahamu ya kwamba mtu amekosea, yani ni kosa ambalo kwamba limejificha na ni kosa ambalo kwamba haliko wazi. Lakini katika istilah huwa al-khata'u, hili ni kosa ambalo kwamba al-lahnu al-khafiyu ni kosa ambalo kwamba limejificha kabisa. Hii ndio maana ya al-lahnu al-khafiyu, ni kosa ambalo kwamba linahusiana na ahkam za kitajwid. Yani si kila mtu anaweza kujua ya kwamba umekosea isipokuwa ahlul fan, isipokuwa wale maulama katika fani hii ya ilmu tajwid ambao kwamba wanajua ahkam mbalimbali, ndio ambao kwamba wanaweza kujua ya kwamba umekosea. Kwa hivyo al-lahnu al-khafiyu ni kosa ambalo kwamba hawalitambui isipokuwa wale almutakhassisun, wale watu ambao kwamba wamespecialize katika fani hii ya ilmu at-tajwid. Kwa hivyo naomba nikupe mifano miwili sasa hivi. Kwa mfano katika aya inayosema walladhi nazzala minas samai maa. Tuangalie kipande hiki, minas samai maa, sawa. Kwa hivyo akaja mtu akasoma kimakosa, akasoma minas samai maa, akasoma pasi na kuvutwa. Kwa hivyo hapa alitakiwa avute, kwa sababu katika neno as-samaa ndani yake kunapatikana almaddu almuttasil, na katika neno ma vile vile alitakiwa avute, asome ma, kwa sababu ndani yake vile vile kunapatikana kwa almaddu almuttasil. Kwa hivyo si kila mtu anaweza kujua ya kwamba mtu kama huyo amekosa, kwa sababu maana haijabadilika. Minas samai maa, ukisoma kwa kuvuta au ukasoma bila kuvuta, maana inabaki ile ile. Lakini wanaofahamu ya kwamba umekosea ni wale ahlu alfan, wale almutakhassisun, wale ambao kwamba wanazijua hizi ahkam, wakajua ya kwamba hapa katika neno as-samaa ndani yake kuna almaddu almuttasil, ulitakiwa uvute kuanzia kwa miqdari ya haraka 4, 5 au 6. Lakini watu wengine hawezi kujua, wao wakaona umesoma sawa kwa sababu maana haijabadilika. Kwa hivyo huu ni mfano wa allahnu alkhafiyu. Mfano mwingine ni katika kipande hiki, anta maulana, anta maulana. Tuangalie neno anta, mimi nimesoma kwa ikhfa, Anta maulana, na al-ikhfa ni mojawapo ya ahkam katika mlango wa ahkamu nuni sakinati wat-tanwin. Kwa hivyo akaja mtu mwingine akasoma anta maulana, anta maulana, maana haijabadilika, lakini amekosea yeye, ameidhihirisha ile nun, amesoma anta anta, nun ameidhihirisha, lakini hapa sio mahala pake. Hapa utakiwi kuidhihirisha nun, lakini unatakiwa uisome kwa hukmu ya al-ikhfa. Na huu ni mlango katika fani hii ya ilmu tajwid, tutakuja insha Allah kuuelezea kwa undani kabisa. Kwa hivyo bila shaka sasa hivi umepata kujua aina mbalimbali za makosa katika usomaji wa Qur'an. Kwanza kabisa ni al-lahnu al-jaliyu, tukasema hili ni kosa ambalo kwamba huwa liko wazi na kila mtu anaweza kujua ya kwamba mtu amekosea. Lakini kwa upande mwingine al-lahnu al-khafiyu, hili ni kosa ambalo kwamba limejificha, halidhihiriki na hawalijui isipokuwa wale ahlul fan, wale almutakhassisun, wale ambao kwamba wanazijua hizi ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu at-tajwid. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ni maudhu ya kwanza ambayo kwamba nimependa tujifunze katika halaka hii, lakini maal asaf sitoweza kuingia katika maudhu ya pili kwa sababu ya wakati. Lakini usihuzunike sana, sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya mwisho ya kipindi hiki. Tujiburudishe kidogo, tuweze kupata nafasi ya kujiburudisha kupitia video moja nzuri insha Allah kama mtakavyoiona.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
حسبك. ذرني ومن خلقت وحيدا.
وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر.
Sauslihi saqar. Wama adraka ma saqar. La tubqi wa la tadhar. Lawahatun lilbashar. Alaiha 19.
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim.
Naam, mashallah, huyu kama mlivyomwona mpenzi mtazamaji alikuwa katika mojawapo ya musabaqat wa Qur'an, mashindano ya Qur'an, na mashallah amesoma vizuri na nimependa sana anavyosoma kwa sauti nzuri na akijaribu kuchunga ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid. Na wewe kama unataka kuisoma Qur'an vizuri, basi kipindi kama hiki usikikose, uwe nami katika kila Jumamosi kuanzia saa 11 jioni. Lakini tutafunga kipindi chetu kwa kuwaachia swali. Nataka niwaachie swali ambalo kwamba nawaomba munitafutilie jibu lake. Ni swali ambalo kwamba lina uhusiano na Qur'an na jibu lake utalipata katika Qur'an yenyewe. Swali lenyewe ni hivi: katika Qur'an kuna kila anachohitaji binadamu katika maisha yake. Kuna masuala ya aqida, kuna masala ya ahkam, kuna masala ya ibadat, kuna masuala ya muamalat, kuna masuala ya iktisad na mambo mengine muhimu katika jamii. Sasa jambo ambalo kwamba nataka kwako unitafutilie japo aya mbili ambazo kwamba zinabainisha haya ya kwamba ndani ya Qur'an kuna kila kitu anachokihitaji binadamu katika maisha yake. Kwa hivyo unaweza kutuma jibu kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo kwamba itapitishwa hapo katika runinga yenu, na katika halaka ijayo tutatoa jibu, na iwapo mutalipata basi itakuwa ni vizuri, na kama hamtofanikiwa kupata jibu, mimi inshallah nitakuja na jibu. Kwa hivyo kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, na kushukuru sana kuwa pamoja nami katika halaka ya leo. Basi nakushauri uwe pamoja nami katika halaka ijayo, siku nyingine ya Jumamosi ijayo insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.